Wa Mawengi TV, asante kwa sababu umechagua kuwa na sisi na tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, unapaswa kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipata update na exclusive interview kama hii hapa ya leo. Leo tuko na miongoni mwa watu ambao ni watayarishaji wa series ama tamthilia, au sio bana? Anaitwa Abdully Juma Usanga maarufu kama Abdully Writer. Ametengeneza series nyingi kama Mama Kimbo, Zahanati ya Kijiji pamoja na Kombolela. Leo tupo naye hapa, tutakwenda kujua vitu vingi kuhusiana naye. Usichokifahamu ni kwamba jamaa alishawahi kusomea masuala ya sheria lakini hakumaliza. Akaachia hapo akaenda kusomea masuala ya ualimu, baadaye akawa mwalimu, then akamove kutoka kwenye ualimu, sasa hivi yuko kwenye filamu. Ilikuwaje kuwaje hapo? Nini kilitokea na vitu kaa hizo? Endelea kubaki na sisi. Mimi naitwa Victor Brown, usisahau kusubscribe. Tupo na Bwana Abdul kama ambavyo nimekwambia. Bana, habari yako?
Safi.
Majukumu yanaendaje?
Alhamdulillah, naendelea vizuri.
Mwaka ndo umeanza. Umeupokeaje mwaka na plani pengine?
Alhamdulillah, ni umekuwa mwaka mzuri. As long as upo na afya, upo na uhai, ni jambo la kushukuru kiukweli. So kama umekukuta, kama binadamu, kama kijana, ina maana ni kama umepewa another reason ya kuendelea kupambana, endelea kupigana, endelea kukimbia riadha ya maisha, of which ni tunu, ni neema, ni baraka. Na mimi nasema alhamdulillah, nimesha uembrace, nimeupokea. Una mengi najua, ndo kwanza tunaanza, tuko kwenye nadhani robo ya mwaka. So we have long way to go. Kuna mengi hapo katikati yatakayokuja, yatakayopita. Na kama binadamu, kwa kuwa nimepewa uhai na afya, basi natakiwa nikabiliane nayo na nijiandae nayo.
Okay, safi sana. Mwaka ulioisha ambao ni 2023 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwa?
Uko mwaka mzuri, mwaka wa baraka naweza kusema, mwaka ambao umenipa so many opportunities kama kijana, kama mtafutaji, kama mtu anayehustle na maisha. Of which nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa baraka hizo zote kubwa kubwa na ndogo ndogo ambazo nimekuwa nikizipata throughout the year. Kwangu vimekuwa vina maana sana na vimenitengeneza sana. Kuna vingine vimenipa funzo, vimeniimarisha, lakini kubwa kunipa morali ya kuendelea kupambana, na ndio maana this year tena tuko tunakimbizana.
Okay, kama ambavyo nimefungua hapo mwanzo nimesema kwamba ulianzia kwanza chuo na nini, baadaye ukaskip ukaja ukawa mwalimu na vitu kaa hizo. Kitu ujasiri wa kusema kwamba sasa hivi hebu ngoja niachane na mambo ya ualimu, sehemu ambayo nalipwa mshahara niamue kuingia. Hiyo movement ilikuwaje na haikukushtua? Nini ambacho hasa kilikuwa kinakuaminisha kwamba oh, ngoja niende tu huko, chochote kitakachokuwa lakini lazima nifanye?
Kwanza nimeshangaa wakati tunafanya opening hapo, I was like, so Victor seems to know a lot and all the details. Sijui nisemeje kiukweli, lakini ni moja kati ya, I once said it and I'll still say it, ni moja kati ya vitu vigumu ambavyo I ever did kwenye maisha yangu. Nikiweka orodha ya vitu vigumu ambavyo nimewahi kufanya katika maisha yangu, basi hilo lilikuwa moja wapo, kwamba unaacha kitu fulani unaenda kujaribu kitu kingine ambacho haukijui kina effects gani, kina impact gani, lakini pia kitafanya maisha yako yaende katika namna gani, kwa sababu it's more of kutoka katika comfortable zone unaenda katika zone ambayo sio comfortable at all. Wanasema ni kama mkataa pema, yani natoka pema afu naenda sehemu ambayo sijui, sitaki kusema pabaya, naenda sehemu ambayo sijui. So that's what really happened to me. Lakini nadhani ilikuwa tu ni ile aggressiveness ya kutaka kufanya, kutaka kuthubutu, kutaka kujaribu kitu kingine. Of course nilikuwa nafanya ualimu, nimefanya vizuri ualimu miaka 3, sio kitu kidogo, ni kitu kirefu kingi kimenifunza, na nadhani ilibidi nipite kwenye ualimu pale ili nijifunze vitu zaidi, namna ya kurun vitu. Nimegundua ualimu ni zaidi ya kushika chaki na kusimama pale mbele ya ubao na kutoa masomo kwa watoto au kwa vijana. Ualimu ni zaidi ya hicho. Ualimu ni maisha kwa ujumla wake, na ndio maana unakuta mwalimu anaweza akatoka hapa akaenda benki na akafanya kazi vizuri. Anaweza akatoka hapa ukampeleka sijui kwenye ofisi ya nini na akafanya kazi vizuri, ofisi ya mikopo na akafanya kazi vizuri, kwa sababu ualimu it's more of what we see katika picha ya nje.
So nitoka kwenye ualimu, yes, lakini sanaa ni kitu ambacho nimekuwa nikipenda kwa muda mrefu na kimekuwa kipo ndani yangu. So ni kitu ambacho kilikuwa kikin hunt down day and night, day and night, day and night. Eventually nikasema, you know what, it's good, let me give it a shot. Nikarusha karata yangu turufu kwenye upande wa pili, na haikuwa in a blink of an eye kama watu wanavyofikiria. It was a process, ilikuwa na process ndefu sana mpaka kufikia kwenye hatua kwamba you know what, I'm stepping out. Haikuwa tu one morning nimeamka na kila kitu kikabadilika hapo. Ni mchakato ambao ulikuwa taratibu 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 mpaka ulivyomature na nikaamua kufanya maamuzi.
Okay, nimefuatilia pia nikagundua kwamba mara kwanza wakati una introduce Mama Kimbo, mdogo wako ndo mtu ambaye ulimshirikisha afu akakusupport. Baada ya hapo ukaamini sasa hii kitu kinaenda kufanikiwa. Kwa nini ni mdogo wako pengine ndo mtu ambaye uliona huyu naweza nikamshirikisha jambo langu, pengine sio mzazi au labda sio rafiki na vitu kama hivi?
Anyways, yule ni of course ni mdogo wangu, nikitoka mimi ndo yeye, lakini pia ni amekuwa rafiki sana, ni dada yangu, ni rafiki, we talk a lot, we click a lot. I normally say kwamba she's my first best friend, ile rafiki wa kwanza bora wa karibu ambao uko naye, ambaye ukitaka jicho basi utaliomba lake, ukitaka sikio akusikilize basi utamnong'oneza akusikilize chako, then akiapprove atakwambia unachotaka kukisikia na usichotaka kukisikia. You see, it takes bond kubwa kuwa na mtu wa namna hiyo ambaye anaweza kukumudu kukwambia unachotaka kukisikia na usichotaka kukisikia. So yeye hunipa vyote na mimi navipokea vyote, ntanuna nta nini, lakini ndio ameshanipa. So nimegundua sio kitu rahisi kumwambia mtu anachotaka kukisikia na asichotaka kukisikia. It takes ukaribu, mazoea, na huo unasaba ambao umeingia hapo kati. So yeye anapenda sana filamu za nje, anapenda sana kuangalia filamu za nje za Korea, sijui za wapi, na alikuwa akileta sana nyumbani. Mimi katika ukuaji nilikuwa napenda sana kuangalia filamu za ndani, za Bongo Movie. So mimi nitaleta filamu za ndani, kwa maana hizi kazi ambazo zilikuwa zinasambazwa na Stapes na nani na Proints, ndio nilikuwa naleta pale nyumbani. Nikitoka nimeenda West Africa kidogo, nitachukua za Nigeria, nitawaangalia. So tulikuwa tuna different tastes, tulikuwa tuna ladha mbili tofauti, ingawa wote tuko kwenye kupenda filamu. So nilivyoanza kuandika kwa mara ya kwanza, nilikuwa naye tumeagizwa, nakumbuka nilikuwa likizo hiyo. Unajua nyumbani mnavyorudi likizo, mnaagizwa mmeenda mashine, mmeenda wapi, watoto wa Kiswahili. Na sisi tulikuwa tumeagizwa tumeenda zetu mashine, nakumbuka. So I was with her. Na yeye ni mtu ambaye, na hata kati namdokeza idea nilijua ataniponda, kwa sababu yeye ni mtu wa kuponda vitu. Sababu kuna namna anavyopenda vitu viwe katika namna kubwa bila kujua hali ilivyo. So nikamwambia, bwana, mimi you know what, I have an idea. Hapo tayari nishaanza kuandika andika vitu lakini havijaenda na nini. Na mimi na idea. Idea gani hiyo? Tunashuka, nakumbuka. Tunaelekea nyumbani, kuna kama kimteremko hivi. I have an idea, nataka nifanye saloon show. Saloon show itakuwaje hiyo? Akaniangalia. Na nataka niite saluni ya Mama Kimbo. She laughed a lot. Alicheka sana. Na cheko lake alikuwa tu cheko la kawaida, ni cheko ambalo lilikuwa lilonipa green light kwamba you know what, it's potential, nenda nayo. Kwamba idea nzuri sana. Mimi nimeipenda. Na mwanzoni kabisa ilikuwa ni saluni ya Mama Kimboka. So ilikuwa ni ndefu sana. Ehe. So nikamwambia nataka niifupishe iwe saluni ya Mama Kimbo. Just hivi short. Akasema great idea. Hebu niambie maudhui yake yakoje. Nikaanza, yani ni kama naenda kwa mtu kuuza wazo. Kumbuka ni mdogo wangu, hana mia nyekundu. Lakini najieleza kwake huku natetemeka kwamba asinikosoe. I love this idea and I would really want to push it through. Na uhakika angeniambia hailipi, hai sound, na ningeacha pale pale. Hiyo na uhakika. Kwa sababu najijua na najua ninavyomwamini. So akanisikiliza. Akaniambia hii idea brand. Bonge la idea, fanya. Go with it. Itengeneze vizuri na nini na nini. Kwa vituko vitakuwa vinaenda vinaisha. Sasa utakuwa navyo kweli? Kabisa nitakuwa navyo. Basi sawa, hebu tuone. Kwa from there ndo nikai develop Mama Kimbo.
Okay, wakati pia unaiandika Ulikuwa unamfikiria Mama Kimbo, yani ulikuwa una picha ya Mama Kimbo ama ulikuwa unajua kabisa hii naiandika Mama Kimbo ni yule pale ambaye tunamuona sisi? Ulikuwa unamuona yeye ama kwenye kuselect character ilikuwaje?
It was a long process, I would say. A long process, an exhausting one, ambayo it took me days, it took me months, imenichukua muda, siku, mawiki, mwezi kupata characters. Despite the fact kwamba Mama Kimbo ni mtu ambaye nilikuwa ninamjua kwa muda mrefu, lakini yet sikuwa na uhakika kwamba yeye ndiye nimtakaye mpaka nilipomaliza kuandika script yangu. So after I had done kuandika script yote ya Mama Kimbo, tena nakumbuka ilikuwa ni episode 1 tu, just an episode. Baada ya kumaliza kuandika episode 1 ambayo tunashoot kama demo pilot, then unapeleka katika media tofauti tofauti, unagonga hodi, wakipenda then mwingie contract wainunue. So nilivyomaliza kuiandika, nikaa nawaza kwa zile traits, zile features za character nilomweka, mrefu, mnene, mweupe na nini na nini na nini, mambwembwe, manini, shangingi. Nakumbuka kabisa niliandika hilo neno shangingi haswa. I remember that line, shangingi haswa, kwenye synopsis yangu. Then katika kufanya tafiti, kuna waigizaji wengi wazuri tunao nchini. Nikawaona, nikawaangalia, lakini nikasema nahitaji upekee. Upekee kwa namna gani? Upekee wa kumbebesha mtu mpya maudhui makubwa ambayo sio tu atampeleka yeye, bali atapeleka hata content. Naweza kusema I risked. Nilirisk na biashara yangu. Nikasema namtafuta mtu mpya and nitaenda naye. Katika watu wapya nilokuwa nao kwenye orodha, huwezi amini, kila nikizunguka na mwana Mama Kimbo tu. Kwa maana anti yangu, Anti Share, yule ni anti yangu, ni mtu ametoka mbali, rafiki, mama and all that.